Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama ilivyo kawaida, lazima nikusalimie hivyo, lakini kuna jambo ambalo Mungu amelifunua katikati yetu katika siku hizi, ya kwamba tujue na tufahamu, na tukifahamu basi litatusaidia na kutuvusha sisi kama kanisa, hasa hasa jamii ya waaminio wanaomwamini Yesu Kristo. Tunapolifahamu jambo hili linaloitwa upendo, linatusaidia. Mara nyingi umesikia ninakupenda, mara nyingi umesikia tupendane, mara nyingi umesikia mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini lazima utafakari how you can love your neighbors as yourself. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana, ukivifahamu kwa umakini vinaweza vikakusaidia kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Paulo mtume anawaandikia Warumi sura ya 13 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Namna ya kupenda anasema, tutasoma kwa pamoja. Kama uko na Biblia yako karibu, basi unaweza ukaichukua taratibu na ukafunua waraka wa mtume Paulo kwa Warumi sura ni ile ile ya 13 mstari wa 8, wa 9 na wa 10, na Mungu atatusaidia tutakaposoma. Matumaini yetu ni kwamba sote tutaelewa ni nini kilichokuwa kinakusudiwa katika maandiko haya matakatifu. Mstari wa 8, Paulo mtume anawaambia Warumi, msiwiwe na kitu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiibe, usiue, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Hayo ndo maandiko au ndo maneno ambayo Paulo mtume anawaambia Warumi. Alikuwa na maana gani kuambia hivi? Ni kwa sababu ilikuwepo kasumba ya watu mpaka sasa nayo bado ipo. Watu wanaambiana tunapendana, watu wanaambiana ninakupenda, na huyu anamwambia ninakupenda pia. Lakini kitu cha msingi kutafakari ni kwamba, je, unaweza ukampenda mtu na ukampelekea kuzini? Je, unaweza ukampenda mtu ukampelekea kusema uongo? Je, unaweza ukampenda mtu ukampelekea kuiba? Je, unaweza ukampenda mtu ukampelekea kuua? Kwa hiyo ukitafakari kwa makini unagundua Paulo kuna vitu alivigundua kwa Warumi, kwamba huenda most of the time waliambiana I love you, I love you too, tunapendana as a friends, tunapendana, tuna upendo wa dhati, lakini unakuta wanaweza wakakaa kwa pamoja wakajadili namna ya kumwangamiza na kumwondolea mtu uhai. Wakati mwingine huenda mtu wa kike kijana na mtu wa kiume kijana au mwanamume na mwanamke wakaambiana we love each other, lakini ukakuta wanapelekeana kuzini. Sasa Paulo anapolichanganua jambo hili ya kwamba neno upendo linatimilika katika kutii amri na sheria za Mungu ama kanuni za Mungu, ana maana hii ya kwamba mtu yeyote atakayesema anampenda jirani yake lazima atawiwa kutenda mema au kumtakia mema jirani yake, hatataka kumkosesha katika jambo lolote. Kwa hiyo hakuna upendo ambao unatokea katikati ya walevi, hakuna upendo unaotokea katikati ya wazinzi, hakuna upendo unaotokea katikati ya wauaji, hakuna upendo unaotokea katikati ya waongo, hakuna upendo unaotokea katikati ya wasengenyaji au katikati ya watu wowote wanaovunja sheria na kanuni za Mungu. Kwa hiyo tendo lolote litakalokuwa limehusisha kuvunja kanuni za Mungu au pale linapofanyika jambo lolote likasababisha uvunjaji wa kanuni ya Mungu, basi upendo unakuwa umeondolewa. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho Mungu kupitia Paulo alikuwa anawaelekeza Warumi, tunaweza tukaelekezwa na sisi jamii ya Wakristo walioko Tanzania au walioko nje ya Tanzania kwa tafsiri hii ya kwamba unaposema unampenda mwenzako, wewe ni wa kiume, unaposema unampenda mke wako, lazima usipelekee jambo lolote lovu kutokea kwake. Kama wewe ni kijana wa kiume umemchumbia binti, ukimwambia unampenda, ukipelekea kuzini, basi utakuwa unamdanganya. Hakuna upendo hapo. Upendo unatupa zinaa mbali, upendo unatupa uongo mbali, upendo unatupa uuaji mbali, upendo unatupa tamaa mbali, upendo unatupa kila aina ya uvunjaji wa kanuni za kimungu mbali. Kwa hiyo yeyote anayehitaji kupenda lazima awe ni mtiifu mbele za Mungu. Yeyote anayehitaji kusema anapenda, yeyote anayesema anapenda mpaka sasa, lazima awe ni mtiifu katika kanuni za Mungu. Hili ni jambo ambalo Paulo aliwaambia Warumi. Lakini je, wewe hauoni kama unaweza kujifunza kitu kutokea kwa Paulo anavyowaambia Warumi? Mimi ninahisi yeyote ambaye anamwamini Yesu anastahili kujifunza jambo hili, kwamba wakati wowote unaposema kuna upendo katikati ya wawili au ya watatu, lazima utiifu wa neno la Mungu uwe katikati yao. Pasipokuwa na utiifu wa neno la Mungu, basi upendo unasambaa na unaondoka katikati ya kundi hilo. Kwa hiyo nikualike katika uwepo wa Mungu, nikualike katika jamii ya waaminio, nikualike katika jamii ya wafuasi wa Kristo, nikualike katika jamii ya watu wanaomtii Yesu Kristo kwamba tupendane, na kama tunapendana basi tutii kanuni za Mungu. Hebu msaidie mwenzako yule anayekushawishi au yule ambaye ni mdhaifu katika kutii kanuni za Mungu, ndiye unayetakiwa kumwambia unampenda ili umsaidie kumuimarisha na kumtia nguvu, kutia nguvu katika misuli yake ya kiimani ili aweze kuzitii kanuni za Mungu naye akue katika upendo. Ukifanya hivyo basi utakuwa unampenda jirani yako kama nafsi yako. That is how to love your neighbor as your soul. Mungu anatupenda. God is loves us.